Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mzuri sana huu hapa. Nakwenda kuzungumza na Rasco Sembo, na ngoma yake mpya inaitwa Mwana Mfalme. Tafadhali nenda kaitazame. Kijana katisha sana mle na video vile vile. Nimeona kwamba hii video kwako katika career ndani ya muda mfupi ndio imepata views nyingi zaidi. Sasa hivi mara ya mwisho nimeangalia ndani ya takriban wiki 200,000 na kuelekea huko. Ni mapokezi makubwa sana haya.
Yeah.
Au wewe unasemaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, umeona bana, eh?
Yeah.
Lakini pia nawashukuru mashabiki na watu wote ambao washaniamini na wananisupport.
Mm.
Nashukuru sana media, umeona bana, kwa sababu ni sehemu ambazo mimi zinanishika sana mkono.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo mpaka nimefika hapa ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia mi kwangu pia ilikuwa kama surprise. Kwa sababu mi siku zote hizo namba mi nazionaga kwa kaka zangu. Umeona bana, naonaga kwa ma brothers.
Yeah, man.
So na mimi nikawa na wish siku moja basi, hata kama sio 200,000 at least nipata talaki basi. Umeona? Kwa hiyo nilivyotoa wimbo nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaa napata sana comment, napigiwa simu bana, goma kali, goma kali, lakini watu ambao walikuwa ni zaidi kunicheki walikuwa ni watu wa media, lakini pia na watu wangu wa karibu, umeona bana.
Mm. Okay.
So hata nikiingia kwenye numbers za social network naona kwamba zinapanda. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwangu kilinistaajabisha sana sana sana, na nikaona sijawahi kutoa ngoma kwa kipindi hiki au muda mfupi ukapata viewers kama hawa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaja nikajifunza kitu, nikaona kwamba muda ni kitu muhimu sana.
Mm. Mm.
Muda, lakini pia kazi nzuri, kuweka juhudi katika ufanyaji wa kazi, lakini pia katika kuamini kile unachokifanya, kwa sababu nilivyotoa wimbo nahisi ulikuwa ni muda wake sahihi.
Okay.
Umeona bana, ulikuwa ni muda wake sahihi, lakini pia naona watu walikuwa wamemiss hip hop ambayo inawahamasisha zaidi, lakini pia inawaelimisha. Kuna vitu nahisi walikuwa wamevimiss kuvisikia kupitia mziki wa hip hop.
Okay.
Ndio maana pia nilivyotoa wimbo hata interview nyingi zilikuwa ni kuniuliza bana, mbona huu wimbo kama yani una kitu fulani, kama una hisia fulani unavyo rap, unavyoongea na nini, alafu ukizingatia ni vitu halisi ambavyo tumevipitia. Kwa hiyo na imani kabisa ndio maana pia umepata namba, lakini ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini kuwashukuru watu wote ambao wana support, na mpaka sasa hivi nazidi kukimbia.
Na Mwana Mfalme kabisa ulichokuwa na kiaddress ni kitu gani mpaka reaction imekuwa kubwa hivyo, ukiachilia mbali video na shots zile, ukiwa kama mwana mfalme kweli unakabidhiwa crown.
Yeah.
Yeah.
Kwanza naweza nikasema mimi ni kijana ambaye nimetokea katika maisha magumu.
Mm.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu mimi ilikuwa inapita hata siku sipati chakula.
Ah.
Sometimes napiga mlo mmoja tu, unaona bana, kwa sababu watu wanaweza kumuona Rasco Sembo yuko hapa na nini wakajua labda mtoto wa kishua au umeona bana, mimi kwetu ni Bukoba.
Yeah, man. Kumbe sio.
Bukoba ndo nimezaliwa kabisa, na nimeanza kufanyia mziki wangu Musoma.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kutoka Bukoba mamangu alinihamisha Musoma kwenda kusoma. Nilipofika Musoma ndo nikaanza kufanya music.
Mm.
Kwa hiyo kuna maisha ambayo niliyapitia nikiwa Bukoba na kuna maisha ambayo niliyapitia nikiwa Musoma. Umeona bana. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepitia vitu vingi tofauti tofauti, kwa sababu mi brother ujue mimi nishai kuvua samaki niko dogo. Umeona bana.
Kuvua samaki kwa ajili ya familia ama kwa ajili ya biashara?
No.
Ulikuwa mvuvi wewe au ulikuwaje?
Yani nilikuwa mfano Jumatatu mpaka Ijumaa nilikuwa naenda shule, lakini mi babangu alikuwa anamiliki mitumbwi.
Ehe. Ah.
Umeona bana. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili nilikuwa najitafutia hela, kwa sababu sometimes unaweza kumuomba hata mzazi ukamuomba hata labda unataka hela labda nauli, kwa sababu nilipokuwa nasoma mimi na nyumbani palikuwa kuna umbali mrefu sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natembea sana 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 kwa miguu.
Ah.
Kwa hiyo kilichotokea nikawa sasa naona nijiongeze, nikaa nauza kuni, nakata kuni, nauza, najipatia 500, kipindi hicho 500, 600 nikiipata kubwa sana.
Mhm.
Umeona bana. Kwa hiyo nikaona nijitafute katika siku za weekend niwe napata chochote cha kuweza kufanya nauli na nini, umeona bana. Kwa sababu hali ya wazazi nilikuwa naijua.
Yeah.
Umeona. Kwa hiyo babangu alikuwa anamiliki mitumbwi, kwa hiyo ikipiga Jumamosi naingia zangu ziwani naenda kuvua maji ya karibu, lakini Kwa hiyo nilikuwa navua pale najipatia samaki naenda kuuza mtaani.
Yeah.
So babangu mimi alivyokuwa hadi anasikia mtoto wako kaiba mtumbwi kaenda kuvua nini, nilikuwa nachapwa sana viboko.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya sio katika utaratibu wa baba yako.
Yeah, nilikuwa nafanya nje ya wazazi kujua, umeona.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo nikawa naacha, nikawa najikatia kuni na nini naenda kuuza, nafanyaje. Kwa hiyo nikawa najipatia hela ambazo zilikuwa zinanisaidia kwenye mambo ya nauli, kwa sababu nilivyokuwa nasoma nilikuwa natembea kwa miguu na palikuwa ni mbali.
Mm.
Alafu pia nilivyokuwa nikiamka asubuhi lazima mimi nikauze maziwa, sababu babangu alikuwa na ng'ombe.
Aha.
Kwa hiyo nikiamka asubuhi na mapema lazima nitembeze maziwa, kufika saa moja moja fulani hivi ninajiiba naenda shuleni.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hata shuleni nilikuwa napigwa sana viboko, umeona, kwa sababu ya kuchelewa na nini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, siku zikaenda, maisha yakaanza kubadilika, nikafika Musoma.
Yeah.
Mamangu namshukuru sana sana sana, amenipambania sana.
Mm.
Nikasoma kuanzia darasa la 5 nilihamishwa, nikasoma mpaka form 4 nikiwa Musoma. Nilimalizia Bweri Sekondari pale Musoma.
Bweri.
Basi kwa katika harakati zangu nikana pia nafanya na music na nini, baada ya kuwa nafanya muziki wangu natafuta watu tofauti tofauti.
Mhm.
Mimi studio ya kwanza kabisa kurekodi ni ya Best Nasso. Nafikiri hata yeye mwenyewe ni shahidi.
Yeah.
Ananifahamu mpaka nikikutana naye ananiambia, mdogo wangu umetoka mbali sana.
Okay.
Nilirekodi wimbo mmoja unaitwa Tanzania. Nafikiri hiyo ngoma mpaka nakuja kuiandika aliyeniinspire alikuwa ni Roma Mkatoliki, kwa sababu alikuwa na wimbo wake unaitwa Tanzania.
Aha.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuimba maisha kutokana na mishemishe zangu nilizopitia.
Mhm.
Kwa hiyo na mimi nikasikiza wimbo wa Roma, kwa hiyo nikaa naubadilisha. Wimbo wake ulikuwa unaitwa Tanzania na mimi ikabidi niuite Tanzania, ila mimi nikaongea vitu vingine pia kuhusu Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hivyo nikarekodi wimbo wangu wa studio za Brother Best Nasso pale. Baada ya kuwa nimerekodi, watu wakawa wananikubali, washikaji zangu wakawa wananikubali, lakini mimi nikawa nachukulia kawaida kwa sababu nilipenda kujisikia tu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikawa nasoma. Nakumbuka lilikuwepo tamasha pale Musoma, ilikuwa ni tamasha kubwa tu.
Mm.
Baada ya kuwa nikawa nimeitwa na washikaji, bana kuna pale uwanjani kuna tamasha nini, inabidi uende ukashindane, sisi tunakukubali bana. Poa, twenzetu. Kwa hiyo kufika pale nikaandikisha jina, tulikuwa wasanii kama 33 au 34 ambao tulishindana pale.
Mm.
Mimi nilikuwa wa kwanza.
Yeah.
Nafikiri hata pia hata udogo ulinibeba kwa sababu nilikuwa naimba vitu vikubwa tofauti na umri wangu ulivyokuwa, umeona.
Na umri wako.
Lakini mabrother walikuwa wanaua kweli, yani walikuwa wanapiga hadi ngeli Kiingereza nini, unajua.
Eh.
Kwa hiyo nikawa naona kabisa hapa stoboi. Lakini wananchi unajua wakiona kuna mtoto mdogo ana rap afa anaimba vitu vikubwa, watu waga wanakupokea.
Mhm.
Kwa hiyo nilishinda nikapata zawadi, japokuwa mamangu alivyokuwa anajuaga mimi naimba akana ananipiga sana taki nini, unajua.
Mm.
Kwa hiyo nilipopata zile zawadi, nikabeba zawadi nikaenda nazo nyumbani, mamangu akafurahi fresh na nini. Basi kwa hiyo kile kitu kilinipa sana moyo kuona kwamba okay, kumbe na uwezo kabisa wa kufanya, na nikasimamisha watu na wakanikubali. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja niendelee kufanya. Hata shuleni nilikuwa nikiandika nyimbo za kina Matonya hizi, Professor J katikati pale ya daftari.
Aha.
Yaani mwalimu akifunua vibaya daftari anakutana na wimbo pale. Umeona? Kwa hiyo hiyo ilikuwa moja wapo ya safari yangu ya kimziki ambayo nilipitia, lakini end of the day nikamaliza, nikaanza kujikita kwenye mziki. Kipindi niko pale Musoma nimetafuta connection tofauti tofauti, wakina Jux walikuwa wanakuja kufanya show, mimi naomba show na natangulizwa kama mtoto wa nyumbani.
Yeah.
Mabrother kibao kina Stamina wananifahamu, walikuwa wanakuja kule wanafanya show, mimi natangulizwa. Kwa hata Stamina nianza kujua nao kipindi niko Musoma. Umeona bana, wasanii tofauti tofauti akina Kasim Ganga. Nakumbuka Kasim Ganga alinikutanisha na boss ambaye mimi alinisaidia muda, ambaye alinifanyisha wimbo wangu na Koyo na nini, akanisupport na hapa na pale, umeona bana.
Mm.
Kwa hiyo akina Kasim Ganga nawashukuru sana, watu kibao akina Stamina, Mr Blue na watu wote ambao tulikuwa tukikutana kule wakinipa moyo, na tunakuja mjini tunakutana tunafanya kazi. Mara mwisho nakumbuka kilichonipa nguvu kuja Dar ilikuwa ni Nikimbishi, alikuja kwenye show Musoma.
Yeah. Mm.
Alipokuja kwenye show nikaa nimeomba nafasi pale nikaperform, akanikubali, akaniambia bana njoo mjini tupige kazi. Umeona bana. Kwa hiyo pia ni moja wapo ya watu ambao mimi walinisukuma pia kuja Dar. Umeona, ukiachana na harakati zingine ambazo nilikuwa nikizifanya kusema na kuja Dar ninarudi Musoma.
Mhm.
Kwa hiyo pia hata nilivyokuwa Musoma nikawa natafuta connection tofauti tofauti, naenda Mwanza, naenda wapi. Kwa hiyo nikawa nakutana pia na nini? Na wasanii na changamoto za game. So mpaka nimefika hapa, na kwa kweli mpaka nakuja kuandika wimbo wa Mwana wa Mfalme, niliona binafsi Na deserve kuwa mwana mfalme.
Mm. Okay.
Na deserve kuwa mwana mfalme kwa sababu kutokana na vitu nilivyovipitia, harakati zangu, maisha yangu pia nilivyoyaendesha mpaka nimefika hapa, ni kitu cha kumshukuru Mungu, na nikaona na deserve niandike wimbo unaitwa Mwana Mfalme kwa sababu ya kuwa inspire pia hata vijana wenzangu, kuwapa moyo, kwa sababu nikizungumzia mwana mfalme mtu akanaweza labda akajua mfalme yupi mo.
Ehe.
Lakini ukiangalia kwenye sanaa yetu kuna mabrother ambao mimi wamenitangulia. Hata kwenye mambo mengine pia kuna watu ambao wametangulia, wamefanya vitu na nini vimepita, wamekuja wengine, wamekuja wengine. Kwa hiyo mimi zaidi nilizungumzia katika maisha yangu niliyopitia, watu ambao wamenisupport hadi nimefika hapa, nishakutana na vitu kibao, kashikashi kibao, nishaitwa maneno ya kijasiri kibao, kama kuna mstari wangu kwenye Mwana Mfalme unasema toka East Zoo kitambo naitwa Malume.
Mhm.
Umeona? Kabla mimi sijamsikia Muli Central Zone ajiita Malume, mimi kuna washikaji walikuwa wananitaga Malume kizamani hiyo Musoma.
Ah, oh.
Umeona bana. Kwa hiyo nikaona sasa Mwana Mfalme kwa sababu kuna mabradha ambao mimi wameniinspire kwenye muziki kama Marehemu Mlanga, Marehemu Ngwea, umeona ni mabradha ambao mimi wameniinspire kwenye muziki.
Mm.
Kwa hiyo nikaona sasa hao ndo wafalme, kwa sababu mimi ni watu ambao wamenifanya nimezidi kupenda rap. Wakina Professor J, kina Fid Q wamenifanya nimependa muziki. Kwa hiyo hao wa kwangu ndo wafalme.
Mm.
Nafikiri hata kuna wafalme pia hata nje ya muziki ambao maybe hata kuna mtu alikuwa anafanya hata mission nyingine, lakini anaona huyu mtu amenifanya nimesogea, nimefika hapa. Kwa hiyo kwangu mimi namuona mtu muhimu sana. So ndo kila ambacho nilikuwa nakimaanisha kwenye wimbo wangu wa Mwanamfalme kwamba mimi ni mtoto wao, ni mtoto wa kina Fid Q, ni mtoto wa kina Marehemu Langa, ni mtoto wa kina Marehemu Gwea, na wawakilisha kwa kizazi hiki ambacho mimi niko nacho.
Mwana mfalme. Aha.
Umeona bana. Kwa hiyo nikaona sasa kwenye Mwanamfalme nizungumzie hustling ambazo zitaenda pia hata kuwajenga hata vijana wenzangu ambao huenda kile wanachokifanya wanakikatia tamaa, hawaamini katika kile wanachokifanya, wanaamini labda kuna siku labda hakitofanikiwa.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nimejaribu kuzungumzia maisha yangu kwa 90% kwamba niloyapitia yote, nishakutana na watu masnichi, nishakutana na vitu tofauti tofauti, kukatishwa tamaa, kupigwa mawe kwenye stage, hivyo vitu.
Hapo hapo kwenye stage, hiyo story ya stage nataka utasimulie kwa ufupi kidogo, lakini nataka nikurudishe Mwanza. Mimi mpaka leo ndo nimefahamu kwamba kumbe Musoma pia umeishi na kwa muda mrefu sana. Mara mwisho kabla tujaonana, mimi najua wewe ni Rock City moja.
Yeah.
So historia ya Rock City ikoje pale kwa ufupi?
Okay, story ya Rock City pale mi nilikuwa kwanza naendaga Mwanza kurekodi. Nafikiri nilienda Mwanza kurekodi wimbo wangu unaitwa Tumba ambao nilifanyaga na Marehemu John Walker.
Aha.
Ehe, Marehemu John Walker na Last Lion, nafikiri utakuwa unawafahamu.
Yeah, kabisa.
Kundi lao lilikuwa inaitwa Watukutu.
Mhm.
Ehe, nilikutana nao Musoma. Unajua Last Lion kwao ni Musoma. Kwa hiyo nilipofika, walivyokuja Musoma nikawa nimekutana nao katika mishemishe zangu. Mimi nilikuwa na bani CD pale Musoma. Na rusha nyimbo kwenye flash, kwenye memory na nini.
Yeah.
Ilikuwa ni mishemishe zangu, nilikuwa sipendi kukaa, yani hata nikiwa shule nikitoka nini hivyo. Kwa hiyo nikakutana nao katika hizo mission na nikamwambia mimi naimba, napenda muziki na nini. Kwa hiyo wakawa wamenikubali tu the way tulivyokuwa pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa natamani kufanya nao kitu. Umeona bana. Kwa hiyo hata show zao pia wakawa wananibeba, wananipa support, wananifika, wananitambulisha. Ba mdogo wetu anachana sasa, inabidi atuonyeshe nini.
Mhm.
Kwa hiyo na mimi nikirap pale kweli tunaua, umeona. Kwa hiyo walikuwa ni mabrother ambao walinikubali, so wakanipeleka Mwanza kwenye studio ya K Record ya Kabago pale Mwanza.
Mm. Philbert Kabago.
Yes, umeona bana. Kwa hiyo tulipofika kwenye studio ya brother Kabago tukafanya kazi. Wimbo wangu ulikuwa unaitwa Tumbo, na baada ya kuufanya pale tukauachia.
Mm.
Tulivyouachia nikaanza kupata connection, na nakumbuka tuliutambulisha Radio Free Africa na nikapata support kubwa. Baada ya hapo nikarudi Musoma. Kurudi Musoma nikaa na aso sasa hapa na pale, ndo nikakutana na Kasim Ganga kwenye show yake.
Okay.
Ehe, nilienda Kasim Ganga alikuwa na show yake pale town, nikaenda kuomba kama kawaida. Unajua, nikaenda kuomba pale, nikapata nafasi, nikaanza kupiga performance ya ngoma zangu ambazo nilikuwa nazo zinafanya vizuri pale kimkoa mkoa.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo nikashuka nikamwona brother Kasim Ganga, nikamfuata, bana brother nashukuru nini, mimi naitwa fulani natokea hapa hapa. Akasema nimeona ulichofanya kitu kikubwa sana, hongera. Lakini ongea na huyu brother. Akanikutanisha na brother mmoja hivi anaitwa Alfani.
Mhm.
Baada alikuwa naye.
Alikuwa naye pale. Okay.
Baada ya kunitanisha naye nikachukua namba yule brother, akaniambia nimcheki.
Baada ya kumcheki akachukua namba yangu, tukawa tunawasiliana sasa. Mimi niko Musoma, yeye kwao alikuwa anakaa Mwanza huyo brother.
Okay.
Kwa hiyo akanambia basi weekend ukiwa unapata nafasi hebu njoo Mwanza tuzungumze. Nikamwambia sawa. Kweli nikiwa napata nafasi Musoma na Mwanza dakika 0. Una uwezo wa kwenda na kurudi kama Dar na Morogoro.
Kabisa.
Umeona bana. Kwa hiyo nikaa naonana naye pale Mwanza, tunakutana, piga story, ananiuliza malengo yako ni yapi kwenye muziki, namuelezea umefanya kazi ngapi, nisikilizishe na nini. Hivyo kwa akaanza kunishauri vitu tofauti tofauti. Mwisho wa siku akaniambia basi tutafanya kazi. Tutafanya kazi, lakini yeye alikuwa sio mtu wa kumanage hip hop. Alikuwa ni mtu tu ana manage hizi bendi nini kama hivyo, analeta wasanii tofauti tofauti pale katika sehemu tofauti tofauti hivyo, naambia Swigeita wapi ashapeleka wasanii. So muda ulivyoenda ukapita kama mwaka mmoja ndo tukaanza kufanya kazi na yule brother.
Yeah.
Yule brother akanirekodisha ngoma kibao, namshukuru sana sana, alinifanyisha wimbo wangu na Mr Blue na Mo Music, na tulishuti kwetu studio kwa Traveler. Kipindi hicho mimi Traveler namuona hivi naona kwetu studio.
Mlikuja huko ama aliwafuata?
No, tulikuja Dar.
Mlikuja da mkafanya video hapa eh.
Tulishutia Dar es Salaam. Na audio tulitengenezea EM Record pale kwa Bob Maneke.
Okay, kubwa kabisa.
Kubwa kabisa, nikakutanishwa na Mo Music. Nimeona bana, yani ilifanyika kiukubwa kwa kweli. Hadi mwenyewe ni kwa muoga sana kipindi hicho, ni kwa muoga sababu ndo unamuona Mr Blue ndo huyu namkubali sana, yani ndo huyu unakuja kufanya naye collab.
Okay.
Kwa hiyo yule brother alinifanyisha collab kubwa sana sana na video kubwa. Kwa hiyo baada ya hapo yule ndo alisababisha mimi nikaenda Mwanza. Yule brother akanipangia nyumba pale Mwanza, umeona bana, nikaa naishi na nini. Mwisho wa siku akaa anahitaji sasa kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti pia. Kwa hiyo mimi nilikuwa namkubali sana Koyo. Kwa namkubali sana Koyo, kwa nika namsikilizisha nyimbo za Koyo, nafikiri Koyo unamfahamu.
Yeah.
Nika namsikilizisha nyimbo za Koyo, akamkubali na nini. Kwa hiyo tukatengeneza bondi na tukatengeneza ukaribu baina yangu mimi na Koyo na yule bosi, tukaa kama familia. Nikamkutanisha pia na D Classic producer, umeona bana, nafikiri unamfahamu D Classic.
Yeah.
Nikamkutanisha pale. Kwa hiyo familia yangu ikaanza kuwa kubwa kuanzia pale. Kufika Mwanza nikawa nimepata pia mtu mwingine Daydream himself, umeona bana, my brother Kid Boy, umeona bana. Kwa hiyo nikawa nimefahamiana na watu sasa, umeona. Kwa hiyo yule bosi ndo mtu ambaye mimi alianza kunimanage katika mziki wangu, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufikia yale malengo kutokana na changamoto pia za kimaisha kwa upande wake, kwa sababu kuna changamoto kidogo zilitokea.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa amestop kufanya kazi na mimi, lakini tunawasiliana. Hata huu wimbo wangu Mwanamfalme nimeachia, kanipongeza sana, kaukubali sana. Kwa hiyo ni brother ambaye bado tuna mawasiliano. Kwa hiyo kufika Mwanza ilikuwa ni yule brother ndiye alinipeleka Mwanza, na kufika Mwanza nikawa nimetengeneza familia kubwa ya watu ambao nilikutana nao pale. Umeona bana, akina Koyo, akina Dogo D, sio unamjua Dogo D, umeona ana rap sana.
Okay, kina Koyo. Okay. Yeah.
Umeona, hiyo ndio ilikuwa familia yangu pale Mwanza na watu wengine tofauti tofauti na media na nini. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Kwa hiyo safari yangu kutoka Musoma Mwanza kufika pale ni watu ambao walinisupport mpaka kufika pale.
Nataka sasa utusimulie story ya kupigwa mawe na mwanao Koyo. Ilikuwaje? Eh? Ilikuwaje hiyo story? Napendaga sana hivi visa vya kwenye show hivi. Aha.
Bana ile show bana, ilikuwa ni ya Koyo kwanza. Ile show mimi nilikuwa tu msindikizaji bana.
Okay.
Umeona bana? Wanasemaga wasindikizaji ndo wanapataga majanga zaidi yani, unajua kwa sababu aliandaliwa show Koyo ilikuwa ni TARIME. Tarime kule Musoma akaandaliwa show, wakakubaliana fresh na nini, tukaandaa safari yetu, tulikuwa Mwanza, tukatoka tukaenda kwenye hiyo show. Kufika muda wetu wa kuperform walituambia tuna perform kuanzia saa 6. Umeona bana, usiku saa 6 usiku.
Usiku.
Umeona bana. Sasa si tukapiga hesabu sasa kama saa 6 usiku ina maana hii show saa 7. So unajua tena sisi tunapopiga kama hesabu yetu yale.
Kibongo bongo.
Umeona? Bana kama hii wamesema saa 6 hii show saa 7.
Saa 7 hii.
Bora bana. Sasa kulikuwepo na washikaji wake Koyo ambao walikuwa pia tuko nao, umeona, walikuwa wako vizuri wale majamaa. Sasa wale walikuwa wana connection za kwenda Kenya.
Unajua pale tulivyopigia show ile ilikuwa ni TARIME, lakini TARIME Sirari karibu mpakani.
Mpakani. Ehe.
Walikuwa na connection hiyo ya kuvuka, na ukivuka tu pale mpakani kuna klabu pale pale, yani ukivuka tu kidogo unakutana na klabu ya ambayo ndo Kenya hiyo sasa.
Ehe.
Sasa wakatuambia sasa kama ndio hivyo sasa tunasubiria mpaka saa 7, sasa bora twende tukale bata hapo afu
Wakati mnasubiria muda ufike.
turudi, umeona bana. Wakasema poa, twenzetu. Kwa hiyo wana wakatubeba wakatupeleka kwenye hiyo klabu kweli, tukavuka fresh, tukafika tukaanza kula. Unajua Wakenya wanatukubali sana Watanzania.
Yeah, kabisa.
Wanakubali sana. Yani kula wajui mambo ya underground. Yani wewe kikubwa umerap vizuri, umewafurahisha, yani hivyo. Sasa tumefika pale, wale jamaa na connection kubwa na DJ na nini, yani na watu wengi pale. Kwa hiyo akaanza bana, sisi hao wasanii wetu kutoka Tanzania na nini, kwa hiyo nini, wewe anaitwa Koyo, anaitwa RASCO SEMBO na nini hivyo. So akaanza kutubrand. DJ akasema okay poa, basi tuwape mic nini wa show love, unajua. Na sisi tukasema fresh. Ile kutupa mic nini, akaanza Koyo. Koyo akaanza kubeba kijiji. Kijiji zikaanza kurushwa hela pale. Umeona bana. Kipindi hicho show inaendelea, Koyo ana perform, mimi naona simu ya Koyo kabisa ni kwa nao mimi. Wale jamaa wa show wanapiga simu.
Inaita wanamuita.
Umeona? Kwa hiyo
Muda umefika mzee.
na mimi nikaa ninashindwa sana. Nafikiri nakumbuka ilikuwa mida kama ya saa 6 ndo wanapiga simu.
Muda wenyewe ushafika.
Naona kabisa wanapiga sasa, mimi nashindwa kwenda kumwambia Koyo, oya bana, wana kule wanapiga simu. Kwa hiyo nikawa tu ninatulia amalize. Sasa unajua mizuka ya show inatoka hii inaingia hii.
Akanogewa.
Inatoka hii inaingia hii. Kwa hiyo nikaona okay sawa, lakini nikawa nachukulia mimi kawaida kwamba tutamaliza tutaenda kufanya show. Bas. Koyo alivyotoka nikaingia mimi. Sasa kwa sababu mwenyewe nilikuwa na hamu kweli ya kurap pale, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo nimeingia mimi mwenyewe nikaanza kuokota maokoto. Simu zinapigwa, Koyo apokei. Mimi mwenyewe sishiki simu. Basi tukaokota maokoto yetu pale na nini, tukamaliza, tukaagaaga vizuri. Hiyo inaelekea saa 7 kabisa hiyo, umeona, tuseme saa 8 kasoro huko. Umeona.
Yeah.
Kwa hiyo tukamaliza pale, tukasema turudi. Sasa huku kumbe watu washa mind, washakasirika, mashabiki wenyewe wame mind, wamekasirika, umeona bana.
Washasubiri sana.
Yaani watu washaona si matapeli, yani yule jamaa aloandaa show ashakasirika hadi ashawajaza sumu mashabiki kwamba washikaji wamezingua sio nini.
Yeah.
Umeona bana.
Ndio namna ya kujitetea. Akaangushia jumba bovu ninyi.
Sasa tulivorudi kwa yule jamaa akatupokea vizuri.
Kumbe kapanga wana.
Yaani inaweza ikawa inachekesha lakini pia ina huzuni sana.
Aha.
Yule jamaa akatupokea vizuri, tukamweleza kama jamaa hivi yani, umeona bana.
Kama hajamind vile. Aha.
Bana, vipi mlikuwa wapi? Sisi tulitoka bana kidogo tukaenda kutafuta msosi nini, hatujamwambia kama tulienda. Tukatoka kwenda kutafuta msosi. Tumewasubiri sana, poa poa, watu wanawasubiri wala mkapiga na hii show mkamaliza, sema poa poa. Basi tukaenda hoteli tukabadilisha mavazi nini, umeona, kwa sababu ile hoteli ilikuwa karibu na ukumbi. Tukabadilisha mavazi tukamaliza, tukajikoki kweli, tukawaka fresh nini, ndo tunaingia ukumbini sasa. Tumefika pale sasa, unajua mtangulizi mimi ndo naanza pale stejini, umeona bana.
Yeah.
Nimechukua mic pale nimeanza, yeah, sogeni mbele wanangu. Unajua
Ah, I see.
sijui kuna jamaa yule alitokea wapi. Yaani kuna maneno fulani machafu aliongea ambayo siwezi kusema hapa, lakini
Yeah.
the way alivyoongea ni kama vile hataki show, yani hataki chochote kiendelee, alafu kule watu wana umoja. Kwa hiyo alianza kusema bana, sisi kwanza hatuwataki. Mpaka sasa hivi sisi tunawasubiri hamjaja kwenye show, hatuwataki, hatutaki show, tunataka hela zetu. Si unaelewa?
Yeah.
Basi DJ na mwenyewe kumbe wote ni kitu kimoja. DJ akazima muziki. Sasa mimi nikamwambia DJ tuendelee, DJ akazima muziki. Kwa hiyo sasa watu wakasogea, watu wakaanza kuvunja vunja viti, kuvunja chupa, fujo ikaanza sasa kutokea pale. Mara mmoja akanifuata akanipiga ngumi, umeona?
I say.
Sasa tukaona sasa hii ishaanza kuwa tatizo, umeona bana.
Mm-hmm.
Sasa tukaa Koyo akamfuata yule jamaa aloandaa show. Bana, hebu watulize watu na nini, sisi tumefika tufanye show yenu na nini. Sasa wale watu na wenyewe wakamfuata Koyo wakaanza kumpiga.
Yeah.
Si unanielewa?
Naanza kumpiga mimi huku mwenyewe niko ninajitetea, natafuta njia yangu, nikachomoka, nikatokea nje ya geti, nikakimbia.
Mm.
Kukimbia napokimbia sijui, lakini nikakimbia mitaani huko. Watu wananifuata wengine, nikawakimbia, nikaenda sehemu nikajibanza pa. Nikasikilizia, nasikia koyo huyo ndo anatolewa mbio huko. Umeona? Ndo anatolewa mbio, yani sijui ushaona kama anakimbizwa mwizi.
Hivyo kabisa.
Umeona bana. Bana mbio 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 mbio. Sasa nikapiga hesabu nafanyeje? Mimi sasa ile engo nilikuwepo nikaona sasa hapa wana watu wanaweza wakanikuta hapa. Kwa hiyo nikatoka, nikaa naenda taratibu, akaniita mlinzi mmoja alikuwa analinda duka fulani pale, akaniita wewe njoo. Nikamfuata. Ehe, vipi? Nikamwambia safi bana, nisaidie hata unihifadhi hapa, huko imetokea fujo, mimi ni msanii tumekuja kufanya show.
Mm. Yeah.
Ah, sawa. Hem, kaa hapa kwanza. Sasa nimekaa pale, akaanza kunipeleka sasa hotelini yule mlinzi.
Mm.
Kipindi ananipeleka sasa nakuta wameshamkamata koyo wale mashabiki sasa.
Ah.
Umeona washamkamata, wanampiga, wanamkatia cheni zile nguo, wakamchania, wengine wanatoa viatu.
I say.
Sasa unanielewa?
Mm.
Mimi nikafika pale watu wakasema na huyu naye alikuwepo, huyu hapa na wenyewe wakanifuata pale, ndio sasa yule mwandaa show ndo anakuja kumaliza show. Ah, waache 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 waache. Hem, tulieni tulieni. Ndio ile sasa anakuja watu pale walinzi na nini, ndo wanatuchukua pale, wasema bana waacheni bana waacheni. Ila na nyie mnachelewa kwa sababu gani? Kumbe wote ni njia moja bana.
Yeah.
Umeona bana? Kwa hiyo tukaingizwa hotelini pale. Mimi nakumbuka nilipoteza simu.
Ah.
Ehe, nilikuwa zile hela ambazo tulichukua kule kwa sababu watu walivonishika hivyo wengine wakazama mfukoni. Umeona bana? Kwa hiyo zile hela zote hata tulizopata Kenya ile nibaki sijui ilikuwa ni shilingi ngapi sijui ile nilihifadhi hadi niondoka nayo hata nyumbani nikaihifadhi.
Zote wakachukua. Ehe.
Umeona? Kwa hiyo tukafikishwa hotelini vizuri na tukakaa. Sasa tulichopiga hesabu tukasema sasa hapa watu huko nje wanawaka kweli, wanataka hela, yani hawataki kuelewa. Sasa kuna jamaa mmoja akatushauri akasema sasa hapa inabidi tuondoke usiku huu.
Mrudi Mwanza.
Turudi Mwanza. Yaani kwa sababu tukisema tusubiri kukuche inaweza ikawa noma zaidi.
Mm.
Umeona? Basi tukasema sawa sawa. Kwa hiyo tukakaa. Sasa mimi kuna washikaji fulani hivi wa Musoma. Unajua mimi nilikuwa Musoma kule, nilikuwa nafahamika sana.
Yeah.
Sasa kumbe walikuwepo washikaji wa pale ambao walikuwa ni wa Musoma.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wakawa wananitafuta, hawajajua kama mimi tayari niko hotelini nishaingizwa ndani.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanatafuta bana, Rasco yuko wapi? Rasco yuko wapi? Rasco yuko wapi? Ndo wanaingia hadi chumbani. Sasa wanakuja bana, yuko huku. Ndo wanakuja, oh, vipi uko fresh?
Mhm.
Niko fresh. Si mashabiki zako tunakupenda sana kutoka Musoma, lakini mmezingua. Nasema bana tusameheni, tulikuwa tumeenda kutafuta chakula. Ah, basi fresh, sikiza wewe hata usiwaze wala nini. Sisi hapa tunaondoka fresh, washikaji kwetu tushawatuliza, kwa hiyo msiwaze.
Mm.
Poa poa. Basi ikawa hivyo, na wale washikaji ambao ule mjamaa aliandaa show na nini wakatusaidia pale. Gari yenyewe tulikuja nayo kutoka Mwanza yenyewe ilikuwa inachemsha. Sio, unanielewa? Yaani kwamba yani mpaka uweke maji
Yeah. Kimeo. Mm.
kwa sababu tulikodi ile gari lakini yenyewe gari ilikuwa kimeo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa wakasema bana sasa hivi inabidi tuondoke, tuondoke, sawa sawa.
Uh-huh.
Gari kuwaka kipengele. Sasa unanielewa? Kwa hiyo sasa mchongo tena ukahama huku ukamia kwenye gari.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo tukaanza kusubiria pale, tukaanza kuweka maji kwenye nini ile geta ile, tuna gari si mara ilikuwa imechemsha si nini, kwa hiyo inashindwa kuwaka. Kwa hiyo tukasubiria, baada ya muda kama saa 11 12, kwa hiyo saa 12 hivi ndo tukaanza safari. Kwa hiyo tulivyotoka pale, wana sasa wakaanza kutuelekeza njia, piteni hivi huku wapo, piteni hivi huku. Kweli walikuwa wanatusubiria kama wana marungu yani.
Mpaka asubuhi.
Wana marungu kabisa. Yani wale jamaa wana hasira kali kaka.
I say.
Umeona bana? Yani wana hasira kali. Kwa hiyo nikajifunza kitu kweli, tukafanikiwa na tukarudi Mwanza hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini maumivu ni makali.
Mm. Yeah.
Umeona bana? Sasa yule jamaa wa show, kwa sababu kipindi hicho kwa hiyo ashatengeneza mazingira yake, yani watu wanamfahamu na nini. Kwa hiyo jamaa wa show sasa akatuchoma tena kwenye media fulani kubwa tu. Umeona bana? Ilikuwa ni ya umbea umbea. Kwa hiyo sasa kabla hatujafika hata Mwanza, story kwanza zishasambaa kwamba
Mm-hmm. Watu wote wanajua wamepigwa huko.
sisi tuko njiani hatujui chochote. Ilikuwa mida kama saa 8 hivi mchana.
Ndio tunapigiwa simu, oya, mmechomwa. Mmepigwa, tunasikia mmepigwa sana, mko salama. Sasa na yule jamaa alotuchoma akadai kwamba yani wamenanili hela za show, hawajaja kwenye show. Kwa hiyo tukatengenezewa maneno mengine tofauti.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu mimi binafsi ilinifundisha.
Experience fulani hivi.
Ilinifundisha, nikaona au niache muziki.
Ah, ulifikiria hivyo kabisa?
Ilifika kwa sababu nikaona sasa kama ndo hivi, yani kama watu ndo inakuwa hivi. Kwa hiyo nikafikiria ikiwezekana naacha muziki. Unajua kwa sababu unajua ukiwa na hasira au ukiwa umeona kama kuna maumivu unakuwa nayo, unaona sasa kama muziki naimba nini inakuwa hivi.
Yeah, kweli.
Basi kwa hiyo hivyo. Lakini nilichoona ilikuwa kuna uwezekano kweli wa wale mashabiki kutulizwa, lakini niliona kama kulikuwepo na kama ulivyosema yule jamaa alikuwa naye anajitetea kwa engo yake, umeona.
Yeah, man.
Lakini pia sio kitu kibaya kweli, na sisi tulikosea. Yaani kwa sababu ilitakiwa kweli tukifika tutulie. Bora basi tusubiri tufanye kazi ya watu. Lakini unajua kuna zile yani mtu kuna wana wanakuletea vibe, oya sasa sikiliza. Ile kipindi mnasubiri show si tufanye hivi na hivi. Kwa hiyo nafikiri kuna hizo changamoto pia zinatokea.
Na kuna kitu cha kujifunza hiyo story na
Kwa hiyo nilijifunza sana. Nilijifunza nikaona nikiitwa kwenye show hapa sianzi mambo mengi.
unakuwa pale pale, bora uwahi.
Ninatulia. Ya, ninatulia nafanya kazi yao namaliza naondoka zangu.
Unafanya mambo mengine.
Kwa hiyo sasa nikasema okay, kwa hiyo hizo story na nini ni vitu ambavyo vinanifundisha mpaka nimekuja kuandika Mwana Mfalme.
Mwana Mfalme. Okay, ndo maana anajiita Mwana Mfalme.
Yeah.
Si mchezo. Nakuwekea ngoma hii ya Mwana Mfalme kwenye description ya interview hii. Tafadhali nenda kaitazame. Tumeongelea mwanzoni kwamba ni ngoma kubwa sana, akamshirikisha 16.
Pamoja na mwanadada Chima.
Ndio yule anayeonekana kwenye video au?
Yeah, ndo huyo huyo.
Okay. Kama kawaida 16 ni chorus killer, kafanya kazi nzuri sana.
Sana.
Umemshirikisha pia yule mwigizaji anaitwa nani huyu mzee wangu yule?
Yule anaitwa Dr.
Dr.
Almasi.
Almasi yumo pia kama ndo mfalme mwenyewe sasa, King anampa Prince hapa, kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ni video ambayo kiukweli Rasco kajipanga sana na vitu kama hivyo. Nadhani kwa leo tuishie hapa kwa sababu hicho ni kwa cha muhimu sana, lakini next time tutarudi nyuma zaidi na kuongea na vitu vingine muhimu, kwa sababu naamini kwamba safari ndio imeanza, si ndio?
Ndio. Yeah.
Wakati huu tuna fanya vizuri sasa na Mwana Mfalme. Kuna plans zozote za kufanya kitu kama EP hivi?
Mi kwa sababu mi mziki ndo maisha yangu brother, ndo maisha yangu, ni sehemu ambayo nishaichukulia kama sehemu yangu mimi ya kujipatia kipato na nini. EP na album ni mojawapo ya biashara yangu, umeona bana.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nipo katika maandalizi na nini na nini, kwa sababu na kazi nyingi ziko studio ambazo nikisema hata kesho nitoe album au niachie EP inawezekana, lakini nahitaji kuachia katika mipango ambayo ni mizuri, katika niwe na uwekezaji mzuri.
Inawezekana.
Ndio maana sasa hivi natoa single hizi, kwa sababu naona na uwezo wa kuzimudu na kuzipambania na nini na nini, lakini ikifika wakati nikaona mazingira sa mazuri ya kutoa EP na album, basi nitaachia, kwa sababu ni sehemu mojawapo ambayo mimi binafsi natamani kutoa kitu kama hicho, lakini sitamani kuona kwamba kama kuna kaka yangu au msanii mwenzangu ambaye ametoa kazi au katoa EP basi na mimi nitoe kwa sababu yeye katoa.
Yeah. Hapana.
Hapana, mimi nahitaji nitoe katika mipangilio ambayo itakuwa kwangu ni sahihi zaidi, kwa sababu nahitaji kufanya kazi ambayo itakuwa ni ya kimataifa zaidi, kwa sababu sihitaji tu niwauzie tu wa Tanzania, nahitaji niwauzie hata mipaka mingine, nchi zingine pia, kwa sababu malengo yangu ndo hayo.
Okay.
Mwenyezi Mungu tu atuweke na endelee pia kunipa nguvu ya kuendelea kupambana kwa kipaji hiki alichonipa, niendelee kutoa kazi. Kwa hiyo ikifika wakati na nafasi nitaachia EP, kwa sababu nyimbo ninazo nyingi bro, na kila siku na rekodi, na juzi kati pia nilikuwa studio na Banana Solo Faza kabisa, umeona bana.
Okay. Ah.
Kwa ni mtu ambaye pia kani bless wasanii tofauti tofauti, 16 pia ukiachana huu wimbo wa Mwanamfalme mlifanya naye, nimeshafanya naye kazi zingine na zingine zipo pia, umeona. Kuna wasanii wengi tu ambao nawasiliana nao, mfano kama Fazi Nigeria, nawasiliana nao na nilikutana naye hapa Bongo, umeona bana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tuna mawasiliano na tayari nishaomba collaboration na support. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hapo mbeleni vinakuja ambavyo nafikiri Watanzania vijana wenzangu pia watafurahia na watajivunia hiki ambacho nitaenda kukifanya. Kwa hiyo sasa hivi nawaomba wanisupport sana kwenye hizi kazi ambazo naziachia ambazo ni single, lakini pia album na EP zitakuja.
Yeah, man.
Muda sahihi ukifika.
Yeah, muda sahihi ukifika.
So cha muhimu ndo hivyo, tafadhali stream, share, sikiliza, tazama video ya Mwana Mfalme ya Rasco Sembo. Kafanya mambo makubwa sana, waandishi pen game hatari sana, mausio. Lakini ni vyema ukatuacha na flavor yoyote ya Mwana Mfalme, vibe fulani.
Yeah.
Ni vyema mwana hip hop bana, lazima umpe hiyo chance.
Yeah. Yeah, nilipotoka na pajua mimi, haina haja ya kusimuliana. Watoto wadogo wanavimbiana na tulisha kuwa washindi mpaka tumeshindikana. Vita napigwa usiku na mchana, na nilipotoka wanajua kuwa si ndo wale watoto wa samaki mpaka nguo tunavua. Tushajua kipindi nyia mjui na mnajua, tumeshaacha utoto tangu tumeliona jua. Tumeyapitia mengi zaidi ya haya, sio vibaya kutenda mema na kulipa ubaya. Haya haya enzi za duli na domo kaya, si tulisha kuwa abaya kabla ya ubaya wenyewe. Kama ni chungu tema, kama ni tamu sema, maana mi ndo yule mwenye pete yenye chanda chema. Nipe nitakupa tena, nkifa sintorudi tena. Wana wanatoa jicho kama watu toa tena. Nishawatilia mashaka wa mashakushaku, maneno yao ya shombo, majibu ya kinyakunyaku. Wanapenda sana umbea, yani udakudaku, maneno yao hayajafuliwa ni machafu chafu. Wananiongelea macho wanankodolea, si wanataka kuchomwa sasa na wachomelea. Moto umeshakolea, ndoto zimeshaotea, maana siku hizi uongo na tawala, kweli unapotea. Kabla ya istizuki tambo naitwa Malume, nilishauzaga mitumba kule Karume. Watoto wananiita baba, mi ndo balume, toka kitaa geto hadi kwa nyumba naitwa mfalume. Sembo.
Mwana Mfalme, tafadhali fanya hivyo nilivyokuelekeza. Rasco, kila laheri, nashukuru sana kwa muda wako leo hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana Faza, nashukuru kwa support yako brother yangu.
Au vipi mzee? Yeah man.
Ujue mimi nilikuwa nakusikia zamani sana.
Yeah.
Kwa mpaka niko hapa na wewe, mimi kwangu ni kitu kikubwa sana sana kwenye mziki wangu na kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support hii.
Au sio?
Nashukuru sana brother yangu Sky Tanzania, lakini pia nawashukuru mashabiki na wadau wote ambao wanamsupport Rasco Media na vitu vingine. Nawaomba sana endelee kunisupport kwa sababu kijana wao mimi ndo kazi yangu hii, na naomba sana support.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, naamini Watanzania ni wakarimu watafanya hivyo. Frederick Bundala Skywalker, tulikuwa hapa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Wewe ni MVS, Most Valuable Subscriber. Kwa heri.